A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu nikuulizeni swali. Je, unapoishi papo salama? Unapoishi ni mahala salama? Kwa nini tunauliza swali hili? Tunauliza kwa sababu inawezekana matatizo yako yakawa yanatokana na sehemu unayoishi. Na ndio maana watu wengi wanaumwa, wanapata shida na dhiki na matatizo mbalimbali na kupona hawaponi. Yaani mtu akienda kutafuta tiba, akaenda sehemu akatibiwa, anapona, lakini kupona kwake kunakuwa hakuna mantiki yoyote, kwa sababu akipona, akirudi nyumbani, akikaa kidogo, anaumwa tena. Ataenda huku na kule, atatibiwa, atapona, lakini akirudi nyumbani anaumwa tena. Swali la kujiuliza, unapoishi pana usalama? Hilo ndo jambo la msingi la kutakiwa kujua kila mwanadamu ambaye anasikiliza ujumbe huu. Walillahi alhamdu, ikiwa unapoishi pako salama, alhamdulillah, lakini kuna uwezekano mkubwa unapoishi ukawa haujui kama papo salama au hapako salama. Sasa inawezekana pakawa salama au inawezekana pakawa si salama. Yumkin ikawa nyumbani kwako pakawa pana panya. Ikiwa nyumbani kwako patakuwa pana panya wengi, basi tambua kwamba kwako panya wengi sana wasiosikia dawa. Yaani kila ukipiga dawa lakini panya hawafi, na inawezekana wakawa wanakufa ni wachache, lakini baadhi ya panya wanakuwa bado hawaishi nyumbani kwako. Basi tambua kwamba nyumbani kwako bado hapajakuwa salama. Fanya juhudi upaweke kuwa katika hali ya usalama. Lakini vile vile ikiwa nyumbani kwako vyombo vinavunjika sana, yani asubuhi chombo kimevunjika, nyakati za usiku chombo kinavunjika, bahati mbaya zinakuwa nyingi za kuvunja vunja vyombo, basi tambua kwamba hapo si salama, bali pana mambo hapako salama, pana majini ambao hujulikana kama Amirul Bait. Ni viumbe wabaya sana hawa, wanaweza wakasababisha nyumbani kwako pakawa si salama. Fanya juhudi uweze kuhakikisha kwamba unapaweka nyumbani kwako panakuwa na usalama. Lakini kadhalika watoto kuumwa mara kwa mara, inawezekana nyumbani kwako wanao wakawa wanaumwa umwa sana. Mtoto wakati mwingine wanatishika usiku, hawawezi kulala ipasavyo, wanapata vitisho vitisho au kulia sana usiku kwa watoto. Mtoto wakati mwingine analia utafikiri anamuona mtu. Mtoto analia utafikiri kuna kitu anakiona mbele yake. Basi tambua ya kwamba nyumbani kwako si salama, ama unapoishi hapana usalama. Fanya juhudi na jitihada za kuhakikisha kwamba utapafanya nyumbani kwako kuwa ni sehemu salama. Lakini kadhalika chakula kuharibika mara kwa mara, kama vile umeweka chakula asubuhi kimechacha, umekiweka vizuri lakini kinachacha tu hovyo hovyo. Unapika chakula kinaungua mara kwa mara, unaunguza vyakula, basi tambua kwamba hii si sehemu salama. Sehemu unayoishi iwe umepanga iwe kwako, basi tambua kwamba si sehemu salama. Hizo moja ni moja kati ya dalili ya kwamba sehemu yako nyumbani kwako si sehemu salama. Kuna majini ambao ni wabaya wakorofi, Nao si wengine bali ni hao maamirul bait ambao wanaweza wakasababisha madhila makubwa katika nyumba yako. Kadhalika, ugomvi usiokwisha mara kwa mara baina ya mke na mume au mume na mke katika nyumba, magomvi hayaishi, magomvi kati ya mtu na watoto, magomvi kati ya mpangaji na mpangaji mwenzake. Basi hizi ni dalali au ni dalili za kutambua kwamba unapoishi si sehemu salama, si sehemu nzuri, ina viumbe wabaya ambao viumbe hawa wanatakiwa kuondoshwa katika nyumba hiyo. Lakini kadhalika, ikiwa nyumbani kwako vitu vinapotea mara kwa mara, wapo watu katika majumba yao hupoteza vitu mara kwa mara. Basi ikiwa vitu vinapotea pasi na sababu yoyote, mara kesho umepoteza sufuria, mara siku umepoteza bakuli, mara kisu hakionekani, mara sijui sabufa limeibiwa, mara kitu hichi na kile, basi tambua kwamba nyumbani kwako si sehemu salama. Wale majini wanaweza wakasababisha kutengeneza ripoti kwa wezi kwamba hapa ni salama kwa ajili ya wao kuingia na kuiba, na majini wao baadhi huweza kupoteza vitu katika mazingira yenye kutatanisha. Ukiona hilo linatokea, basi tambua kwamba nyumbani kwako si sehemu salama. Fanya juhudi na jitihada za kuhakikisha utayafanya haya ambayo tunayokwenda kuyafundisha katika siku ya leo, ili kuifanya nyumba yako ibaki kuwa na usalama insha Allah. Lakini kadhalika katika nyumba, inawezekana nyumbani kwako ukawa una mabinti zako au una vijana, wewe ni mtu mzima, lakini vijana wako hawataki kuoa, mabinti zako hawataki kuolewa. Sio hawataki, huyo muoaji mwenyewe hafiki. Basi tambua kwamba nyumba yako, sehemu yako, nyumba yako si sehemu salama. Maana yake kama huna uwezo wa kufanya hichi ambacho tutakachokifundisha katika siku hii ya leo, basi tambua kwamba bora umuhamishe kijana wako asikae kwako, ili akakae mbali na kwako apate fursa ya kuoa, au umuhamishe binti yako ili akakae mbali na nyumbani kwako ili apate fursa ya kupata kuolewa. Haya yote na katika yote ni kwa ajili ya kuweza kupaweka sehemu yako, kuweza kusaidia familia yako ipate kuwa salama, kwa sababu nyumbani kwako pamekuwa si mahala salama. Lakini kadhalika mambo mengi yanaweza yakawa yanatokea, majanga tofauti tofauti katika nyumba yako, shida tofauti tofauti zisizokwisha. Yaani kila siku nyumbani kwako panakuwa ni sehemu ya matatizo tu. Basi tambua kwamba nyumbani kwako sio nyumba salama, ama unapoishi si mahala salama. Tunaposema si mahala salama, kwa maana ya kwamba wapo majini katika nyumba, wapo majini katika maisha yetu, wanaishi na sisi, halafu wakizoea sana wanaanza kuleta madhila, wanaanza kuleta machafuko, wanaanza kuzuia riziki, wanaanza kuleta shida, wanaanza kuleta dhiki za aina tofauti tofauti. Sasa ili kupafanya nyumba zetu ziendelee kuwa safi na ziendelee kuwa salama, basi wajib alaina, tunawajibika sisi tuweze kufanya jitihada ya kuweza kutumia maombi pamoja na dua za kuweza kudhibiti majumba yetu yapate kuwa safi na salama. Nini cha kuweza kufanya ili kudhibiti mazingira yetu, kudhibiti nyumba zetu zipate kuwa safi na salama? Cha kufanya sio kingine bali utaandaa vitu vinne, ambavyo vitu hivi vinne ni ahamu sana, ni vitu muhimu sana. Ni vipi hivyo? Vitu hivi vinne ni hivi vifuatavyo. Utatumia dua, utachukua karatasi nne nyeupe pepe. Karatasi hizi utaandaa kitu kinachoitwa haltiti pamoja na ambari nyeupe. Andaa haltiti pamoja na ambari nyeupe. Ambari hii utakata kadogo sana, lakini kumbuka kwamba ambari ni dawa ambazo zinauzwa ghali sana. Kapunje kama cha muhindi Wanaweza wakakuuzia mpaka 300,000 na point, 370,000, na kuna kipindi ilikwishawahi kufika mpaka 400,000 punje kama ya muhindi. Lakini wewe utakachokifanya, ile ambari hakikisha unatafuta kidogo iwe na bei rahisi kwenye maduka ambayo watakayokuuzia bei rahisi. Maana yake upate kama kapunje cha mchanga, haka ukagawanyishe pande nne, kwa watakuuzia kwa bei simple kidogo, angalau haitokuwa bei kubwa sana. Kwa nini dawa hii inauzwa ghali sana? Kwa sababu ya utendaji wake. Inafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana na inatisha vibaya mno, na katika masiku ya mbele tutakuja kuizungumzia ubora na umuhimu wa dawa hii, na kila mmoja itamshangaza. Hii dawa inaitwa ambari nyeupe. Chukua kidogo ambari nyeupe, ichanganye na haltiti, kisha chukua karatasi za aina nne, karatasi ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne. Kila karatasi utaandika dua hii. Dua gani? Inasema hivi: warizqan jazila wasi'an mutaradima wa amna wa imanan min ashaubi salima bima'rufika alma'rufi zidna murahima wabarik lana fi zar'i wadh-dhar'i daima wanim lana ushban nabatu wa mar'ahu. Hiyo ni dua ya kwanza ambayo utaiandika sehemu moja. Kisha ile karatasi utaigeuza upande wa pili, utaandika majina ya wale ashabul kahfi ambayo ni Maxmaliana, Mathliana, Marnush, Dabranush, Shadhanush pamoja na yule mbwa wao anaitwa Qitmir. Na karatasi hii utaikunja, lakini ndani yake ya karatasi hii kabla hujaikunja utaitia ile haltiti pamoja na ile ambar abyadhu ambayo tumekutajia hivi punde. Haltiti anasema msemaji, ukisoma katika kitabu hata cha Rahmatu fi Tib cha Imam Suyuti, anasema idha hamalta alhaltiti, yoyote ambaye atakayebeba haltiti, basi la yaqrabuka aljani, hataweza kusogelewa na majini katu abadan, hakuna jini atakayeweza kukusogelea. Ni maneno ya mwanawachuoni mzito kabisa anayejulikana kwa jina la Imam Suyuti. Sasa basi, ukishaandika vile vikaratasi vinne, vikaratasi hivi utavitia ambar abyadhu pamoja na haltiti, alafu vote utavifungia sehemu moja, kisha utaunganisha sehemu moja na kadhalika. Utakwenda katika nyumba yako utafukia pembe nne kwa nje ama ukiweza kwa ndani, fukia vile vikaratasi pembe nne. Kisha baada ya hapo sasa utakuwa umeweka kinga mujarrab na kinga madhubuti kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kisha baada ya hapo sasa nyumba yako itakuwa tayari, utakwenda kusoma dua hii katika dua ambazo zimefundishwa na Ahmad ibn Saleh: Alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samaa wa wada'a al-ardha wa nasaba al-jibala wa arsala ar-riha wa adlama al-layla wa khalaqa ma yura wa ma la yura wa lam yahtaj fihi ila aun ahadin min khalqihi subhanaka ma a'zam sha'nuk. Utaisoma dua hii. Dua hii ni ndefu kidogo, inshallah tutakuwekea hapo katika screen ili upate kuijua. Kuisoma yote itachukua muda mrefu, lakini tutakuwekea katika screen ili upate kuijua hii dua inavyosomwa. Na kisha ukishamaliza kuisoma dua hii, manake dua hii utaisoma katika nyumba kwa ujumla, kisha utafanya kafara ya kuchinja kuku watatu, yani kuku mwekundu, mweupe pamoja na mweusi. Ukishawachinja kuku hawa watatu, basi hawa utatoa kafara tu, watu wale supu. Usimpike kuku huyu akawa kama mchuzi, kama mboga, la, bali kuku huyu utampika kama supu. Walillahi alhamdu, waite watoto wale. Hii itakuwa ndiyo swadaka ya dua hii. Ni kuku tu watatu, lakini la, kama utakuwa una uwezo unaweza ukachinja mbuzi watatu. Basi walillahi alhamdu, bila ya kuchagua kwamba ni mbuzi wa rangi gani. Ukiifanya dua hii utakuwa umefanya dua nzito kabisa, dua mujarab na dua hatari kabisa. Walillahi alhamdu, na kuhakikishia nyumba yako itaondokewa na majini wabaya, uchawi pamoja na uchafu wa kichawi na aina lolote la balaa Ambalo limekuwa likiikumba nyumba yako. Nyumba yako itakuwa safi pamoja na salama inshallah. Kufikia hapo, nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Nenda kayafanyie kazi haya, na kuomba usiache kusubscribe, usiache kulike, kucomment, lakini kubwa zaidi kushare, ili watu wengi wapate kujifunza ilmu hii ambayo tumekuwa tukiitoa mara kwa mara. Kufikia hapo niseme ni kwamba fanyia kazi, utaona maajabu yake. Mimi binafsi nayafanyia sana kazi haya, natumia sana katika nyumba za watu kufanya kinga. Basi nakuomba na wewe nenda kaitumie hichi ambacho nimekufundisha, utakuja kutueleza. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.